Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Karibuni wafuatiliaji wapenzi wa somo letu hili la fiqhi muamalat. Tumerudi tena kwenye vipindi vyetu baada ya kupisha vile vipindi vya mawaidha ya tukio la kuhuzunisha la Karbala. Baada ya kusimama kwa muda hapo, tunaendelea hivi sasa na masomo yetu ya kawaida. Bado tuko kwenye mlango wa ndoa, leo tukiwa kwenye mlango wa talaka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna abghadha alhalali inda Allahi talaq, hakika halali inayochukiza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni talaka. Yani talaka imeruhusiwa katika Uislamu, lakini ni jambo ambalo linachukiza sana. Ndiyo, kuna watu wanaukejeli Uislamu kwa sababu ya talaka, lakini ukiangalia kiuhakika talaka ni jambo ambalo huwa linatakikana, kwa sababu saa nyingine inatokea watu kutoweza kukaa pamoja kwa sababu mbalimbali, inaweza kuwa kutoelewana au sababu za nyingine, na hasa hilo la kutoelewana ndio kubwa zaidi. Na wale wanaokejeli Uislamu kwamba unachezea ndoa kwa kuruhusu talaka, utaona hata wao pia wanayo hiyo talaka. Bali mimi ninavyoona kwa upande wao, saa nyingine wanamnyima haki zaidi mwanamke kuliko mwanamume. Manake inatokea kutengana, lakini utaona aghlabu sana anaweza kuoa tena ni mwanamume. Sijui kama wanafanya vipi. Elmuhimu ni kwamba hata wao kwa namna moja au nyingine talaka wanayo, wanaita kutengana, lakini sasa huko kutengana ndio kutesana. Sasa ikiwa hamkuweza kuelewana, ni vizuri zaidi kila mmoja akashika njia yake. Na imetokea saa nyingine watu wanakuwa na pengine na matatizo ya kupata watoto, lakini watu wale wakiachana, mke kule akienda kuolewa kwingine akapata watoto na mume naye akapata watoto. Ala kulli hal, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihalalisha bila shaka lina athari yake, lina hikma yake na lina manufaa yake, ingawa sisi lazima kuyajua hayo. Yule aliyetuumba ndio anajua zaidi. Kwa hivyo pamoja na uhalali wake, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba ni halali katika halali ambazo amezichukia sana Mwenyezi Mungu ni hiyo talaka. Yaani kwa maana kwamba kama itabidi kutokea talaka, basi ni ile kwamba hapana budi tena kutokea talaka. Talaka ziko aina mbili. Kuna talaka ya sunna iliyokamilisha masharti na talaka ya bid'a ambayo haikukamilisha masharti. Talaka sahihi ni ile iliyokamilisha masharti. Hapa napo kuna tofauti kidogo na ndugu zetu wa Kisuni. Ndugu zetu wa Kisuni anasema talaka kukamilisha masharti ni itakuwa tu labda atapata dhambi, lakini talaka ni sahihi. Sisi tunasema madamu sharti limekosekana, basi hakuna usahihi hapo. Kama vile ukisema kwamba kuna masharti ya swala lazima uwe tahara. Huwezi kusema kwamba ukikosa tahara unaweza ukaswali lakini utapata dhambi, lakini swala iwe ni sahihi. Ala kule hal, ni maoni yao, sio wao ni wasome zaidi, lakini wakaonelea hivyo kwamba talaka hata kama haikukamilisha masharti wanasema ni sahihi, lakini sisi kwetu tunasema ni lazima talaka ikamilishe masharti. Kuna masharti ya mtaliki na mtalikiwa.
Masharti ya mtaliki, yani yule anayetoa talaka, ni haya yafuatayo. Kwanza, awe baligh. Pili, awe na akili timamu, haitatosha tu baligh peke yake. Tatu, kukusudia, sio kwa maana ya kulazimishwa. Na naam, kukusudia sio kwa maana kwamba labda amesema jambo kwa namna nyingine basi likaonekana ni talaka. Kwa mfano, labda anafundisha akasema namna kutoa talaka ni kama mtu kumwambia mkewe, mke wangu nimemwacha. Sasa haiwezi kuchukuliwa kwamba yeye amemwacha mke wake kwa sababu hakukusudia hilo, amekusudia kufundisha. Nne ni kuwa na khiari, kwa maana kwamba mtu asiwe amelazimishwa. Tano ni swigha maalum, kama vile kwenye ndoa kulivyo na swigha, vile vile kwenye talaka kuna swigha maalum. Sita ni kumbainisha mtalikiwa, asiseme mmojawapo wa wake zangu, kwa mfano kama ana mke zaidi ya mmoja, nimempa talaka, la, hiyo haitaswihi. Saba ni kushuhudiwa na mashahidi wawili walio waadilifu. Hapa napo vile vile tuna tofauti na ndugu zetu wa Kisuni. Sharti hili nafikiri kwao haliko, labda pengine linaweza kuwa ni suna kama sikosei. Kushuhudiwa na mashahidi wawili wanasema si lazima, mtu anaweza tu akatoa talaka peke yake. Hayo ndio masharti ya talaka: baligh, akili timamu, kusudia, kuwa na hiari, sigha maalum, kumbainisha mtalikiwa na kushuhudiwa na mashahidi wawili waadilifu, sio yoyote tu. Hayo ni masharti ya mtaliki. Kuna masharti ya mtalikiwa. Kwanza, awe ni mke wa daima. Pili, asiwe katika hedhi au nifasi. Tatu, asiwe katika tohara aliyoonana na mumewe, yaani asiwe kwenye hedhi wala asiwe kwenye nifasi. Na kama yuko tohara, isiwe kwamba ameonana na mumewe kwenye tohara ile, hapo atakuwa amekosa sharti. Kwa hivyo mume kama atataka kumwacha, ni lazima kama yuko kwenye hedhi itabidi angoje mpaka amalize hedhi yake, au kama yuko kwenye nifasi vile vile itabidi amgoje nifasi, ile damu ya uzazi amalize. Na kama yuko kwenye tohara alionana naye, basi itabidi angoje mpaka aingie hedhini, alafu ampe, ndio aweze kumpa talaka. Lakini haya masharti mawili ya mwisho ya kutokuwa kwenye hedhi au nifasi na kutokuwa katika tohara aliyoingiliwa yanaondoka kwa hawa wafuatao. Kwanza, ambaye hajaingiliwa, kama mke hajaonana na mumewe, anaweza kupewa talaka katika hali yoyote ile, akiwa na hedhi au akiwa na nifasi. Pili ni aliye na mimba, ili sharti inakuwa halipo hata kama atatoka hedhi ndani ya mimba. Baadhi ya wanafiki wanasema kwamba inawezekana mwanamke kutoka hedhi akiwa na mimba. Nafikiri sayansi inakataa, lakini watakuja kubali huko mwisho. Kwa hiyo kama mtu ana mimba hana sharti ile ya kwamba asiwe katika tohara aliyoonana na mumewe, anaweza akaachika. Mtoto mdogo ambaye hajabale na asiyetoka hedhi lakini yuko katika umri wa hedhi, huyu anaitwa mustaraba. Huyu ataachika kwa masharti ya kupita miezi mitatu tangu alipoingiliwa. Alipoonana na mumewe itabidi akae miezi mitatu. Haya ndio masharti ya talaka. Alafu talaka imegawanyika mafungu mawili. Kuna talaka bain na talaka rejea. Talaka rejea ni ile ambayo mume anaweza kumrudia mke bila ya kuhitaji ndoa upya. Kuna masharti yake tutakujaona huko mbele. Na talaka bain ni ile ambayo mume hawezi kumrudia ila kwa ndoa mpya.
Hiyo ndio talaka bain. Na hizo talaka bain ziko aina sita. Talaka ambayo tutaita ni talaka bain, mume akimpa mkewe talaka hataweza kumrudia ila kwa ndoa mpya, lakini talaka rejea anaweza. Kwa hiyo talaka baini ya kwanza ni talaka kabla ya kuonana na mumewe, yani kabla ya mke hajaingiliwa na mumewe. Ya pili ni talaka ya mke ambaye hajabaligh. Ya tatu ni talaka ya aliyekoma kutoka hedhi kiumri, hiyo ni talaka baini pia. Ya nne ni talaka khulu. Hii ni talaka ambayo mwanamke ndio anataka kuachwa, anajivua kwa mume, tutaiangalia hapo mbele. Alafu kuna mubarat, vile vile ni talaka ambayo mke anataka kujivua kwa mume na mume pia hamtaki. Hii khulu ya kwanza ni mume anamtaka lakini mke hamtaki mume. Hii khulu na mubarat zote zitakuwa mke kuna kiasi fulani atatoa, lakini tofauti ni kwamba kwenye mubarat itakuwa wote wanachukiana, lakini ikawa kuna mapatano ya kwamba mke atoe kitu ndipo aachwe. Talaka ya sita ambayo ni talaka bain ni talaka ya tatu. Kama mume amemwacha mke wake mara tatu, ile ya tatu inakuwa ni bain ile, hawezi kumrudia mpaka ndoa mpya. Tena hii ina masharti tutakuja yaona huko mbele. Sio ndoa mpya tu, lakini ni mpaka aolewe na mume mwingine amuache, kisha ndipo yeye anaweza akamuoa. Kwa hiyo hizi ndio talaka bain sita: talaka kabla ya kuonana na mume, talaka ya mke ambaye hajabaleghe, ya talaka ya aliyekoma, alafu kuna khul'u, mubarat na talaka ya tatu. Naam, tunaendelea wasikilizaji wapenzi na talaka. Sasa tunaangalia tamko la talaka. Tamko la talaka tulisema kwamba talaka haiswi ila kwa tamko fulani maalum kama vile la ndoa. Tamko hili ni fupi tu, ni kusema zaujati fulana, namtaja jina, taliqun, ambayo maana yake ni mke wangu fulani nimemwacha. Maelezo ya hili tamko ni kwamba ni lazima liwe kwa lugha ya Kiarabu kwa anayeweza. Haiswihi kuandika au ishara kwa anayeweza kutamka. Mwenye kushindwa kutamka ataandika tu, akishindwa atatoa ishara. Hapa pia nafikiri tuna tofauti kidogo na ndugu zetu wa Kisuni, wao nafikiri inaswihi ya kuandika. Sisi kwa upande wetu haiswihi ya kuandika, lazima kutamkwa. Kama ni kuandikwa itakuwa ni baadaye kama ushahidi wa yale matamshi. Maelezo mengine ni kwamba si lazima kukubali mke au kuwepo wakati wa kutamka hilo tamko la talaka. Naam, hiyo ndiyo kwa ufupi talaka. Tutaendelea mbele na talaka tukiziangalia hizo talaka nyingine kina khulu, mubarat na nyinginezo inshallah kwenye somo lijalo, Mungu akitupa taufik. Tuishie hapo kwa leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na turuzuku fahamu. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah, Allah, Allah.